Mbele yako ni mbegu bora za alizeti aina ya standard. Ni mbegu zilizofanyiwa utafiti wa kina na Wakala wa Mbegu za Kilimo Tanzania ASA. Na mbegu hizi ni mahitaji yetu kama mkoa wa Ruvuma. Tulihitaji tani 52.721 kwa ajili ya wakulima wa mkoa wa Ruvuma. Na kupitia juhudi ambazo ulizifanya, tayari ofisi yako iliweza kugharamia usafirishaji wa mbegu kutoka Morogoro kuja mkoani Ruvuma ili halmashauri nazo ziweze kuzipokea mahali hapa na kuzipeleka katika maeneo yao kwa ajili ya wakulima. Na halmashauri zina mahitaji mbalimbali na wakulima tayari wako tayari, wameonyesha nia ya kulipia hizi mbegu. Tayari wameandaa malori ambayo yatakuja kuchukua. Mara baada ya kukamilisha mapokezi, tutazikabidhi kwenye halmashauri kwa ajili ya kuzisambaza kwa wakulima.
Mkoa wa Ruvuma tunakwenda kulima kwa kilimo cha kimkakati, kilimo cha pamoja, yani block farming, lakini pia na kilimo cha mkataba. Mbegu hizi tani 52 ambazo tumezipata. Sasa nitumie fursa hii kuwatangazia wakulima wote wa mkoa wa Ruvuma walioandikishwa kupitia halmashauri zao kwamba halmashauri ndani ya wiki hii zote ambazo ziliandikisha wakulima ili waletewe mbegu, basi zitachukua kutoka hapa mkoani ili zisambae kwenye halmashauri kila kona na kila mkulima aweze kuchukua mbegu zake. Tuendelee sasa kukimbizana na msimu wa kilimo. Niwapongeze wakulima wote ambao wameitikia wito wa serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitika wito wa kujitahidi kulima kimkakati ili tuzibe ombwe la mafuta ya kula ambalo bado ni kubwa sana. Lakini pia kilimo hiki kinakwenda kutuongezea mapato ya ziada kutoka kwenye kilimo chetu cha kawaida cha mahindi ambacho nacho tunaendelea nacho, lakini pia mazao mengine kama korosho, kahawa, alizeti hii pamoja na soya na ufuta ambazo kwa mkoa wa Ruvuma tunakwenda kulima kimkakati kwa maana ya kilimo cha pamoja. Bila shaka itakuwa ni sehemu kubwa ya ukombozi wa wanamkoa wa Ruvuma kwa maana ya kipato, lakini na maendeleo yao.